Huu ni wasifu wa kwanza. Waqala Ibn Abdul Barr fil Istidhkar, mwanachuoni Ibn Abdul Barr katika kitabu chake Al-Istidhkar anasema wahum qaumun, nao ni watu ambao istahallu bima ta'awwalu min kitabillahi azza wa jalla, kwa ile taawili au tafsiri walioiona wao katika kitabu cha Allah Qur'ani, wakahalalisha dimaa almuslimin, dam za Waislam, wakaffaruhum bidhunubi, wakawakufurisha kwa kule kufanya madhambi, wahamalu alaihim saif, wakawabebea silaha. Hapa ni kukumbusheni aqida ya ahlu sunnati wal jamaa katika masala ya takfir. Ahlu sunnati wal jamaa ya'taqidun, wanasema katika aqida yao, wala nukaffiru ahadan minal muslimin bidhanbin irtakabahu ma lam yastahillahu. Hii ndio aqida ya ahlu sunna wal jamaa. La nukaffiru ahadan, hatumkufurishi yoyote, minal muslimin, miongoni mwa Waislamu, bidhambin irtakabaha, kwa sababu ya dhambi fulani aliyoifanya. Hapana, hakufurishwi. Ma lam yastahillahu, na hii ndiyo kaidi, pale ambapo dhambi ile anaifanya akijua ni dhambi na sio kwamba kahalalisha. Tuko pamoja? Muislamu au mwanadamu yoyote anaweza kufanya dhambi. Kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mwanadamu yoyote anafanya madhambi, hakuna maasum isipokuwa manabii ndio maasumin. Allah amewahifadhi hawafanye madhambi. Lakini sisi wengine tunafanya madhambi, tunakosea. Lakini je, pale anapokosea mtu akafanya dhambi ndio ameritadi, amekufuru? La, isipokuwa katika hali moja, pale atakapoyahalalisha yale madhambi. Sasa hii taifa, hili kundi, wao akida yao murtakibul kabira, anayefanya dhambi katika madhambi makubwa, huyo anakuwa ni kafir kharijun anil islam, huyo kakufuru, katoka kwenye Uislamu. Labda tukumbushane kidogo kuhusiana na madhambi makubwa ili mpate taswira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoorodhesha madhambi makubwa katika hadithi nitaisoma, tutakumbushana. Pale aliposema ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qila wama hunna ya Rasulallah, akaulizwa Mtume ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Moja akataja al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Kwa mujibu wa aqida ya makhawarij, mtu akifanya shirki huyo karitadi. Anaporitadi halalul mali wad-dam. Jambo la pili alitaja nini Mtume katika hadithi? Qatlu nafsi alladhi harrama Allah, ni kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua, illa bilhaqi, isipokuwa katika misingi ya haki. Kwa hiyo mtu akiua kwa namna yoyote ameritadi. Tatu, as-sihri, ni mtu kufanya uchawi. Akifanya uchawi mtu huyo karitadi, kwao hana toba, karitadi. Nne, uququl walidain, subhanallah, kule kutokuwajali wazazi wawili, kuwaasi, kutokuwatumikia, kuwatelekeza wazazi. Mtume ameitaja hii ni dhambi katika madhambi makubwa. Katika akida hiyo tunayoizungumza, huyo karitadi. Sasa hebu rudi angalia jamii ilivyo, au jikague mwenyewe ukoje na wazazi wako, unawatimizia kila kitu inavyotakiwa? Kama hauko hivyo, kwa mujibu wa akida hii, wewe ni murtad, halalu dami wal mal. Tano, qadhful muhsanatul mu'minatul ghafilat, kuwatuhumu wanawake wema wa Kiislamu waliojihifadhi, ukamtuhumu na uzinifu. Ukifanya hivyo umefanya dhambi katika madhambi makubwa. Kwa mujibu wa akida hii wewe ni murtad. La sita, Atawalli yauma zahafi ni mtu kukimbia katika safu ya vita vya jihad, akakimbia, ni dhambi katika madhambi makubwa. Ya saba, ahsant, zinaa ni dhambi katika madhambi makubwa. Lakini nikupeni kanuni moja tu nzuri ambayo itakusaidia kujua ipi ndiyo dhambi kubwa, ipi sio dhambi kubwa. Sawa? Kila dhambi ambayo imewekewa hadi katika dunia, hapa duniani, kwamba mwenye kufanya hivi atafanyiwa hivi, hiyo ni dhambi kubwa. Au waidun wa adhabun fil akhirah, au dhambi ambayo Allah ametaja ndani ya Qur'ani makemeo kwamba atakayefanya hivi siku ya Kiyama malipo yake ni haya, hiyo ni dhambi kubwa. Sasa al-Khawarij yukaffiruna almuslimin birtikabi kabiratin min kabairi dhunub walidhalika yastahilluna dimaahum. Kwa hiyo mtu akifanya dhambi katika madhambi makubwa, kwa mujibu wao huyo amekufuru, ni murtad, na akisha kuwa ni murtad istahallu damahu, wamehalalisha damu yake. Nasema wakaffaruhum bidhunubi wa hamalu alayhim as-sayf. Ibn Abdul Barri anasema wanawakufurisha watu kwa Waislamu wenzi wao kwa sababu ya kufanya dhambi katika madhambi makubwa, na hivyo wanahalalisha damu zao. Ndugu zangu, na hii takfir, kule kuwakufurisha watu, kuna sura tofauti tofauti, lahu suwarun, ni kufafanulieni kidogo mpate kuzielewa. Moja, takfir murtakibul kabira, ni kuwakufurisha wale wenye kufanya madhambi makubwa kama nilivyoeleza. Mbili, au bimutlaqi dhunub, au kwa madhambi tu. Mtu anafanya madhambi fulani fulani, unasema huyu kafiri. Kwa nini? Wewe umuoni maisha yake, mtu wa maasi tu huyo. Je, maasi yanamkufurisha mtu na kumtoa katika Uislamu? Lau ingelikuwa hivyo basi mbona Allah kafungua mlango wa tauba na akajalia at-tauba tutajubu makana qablaha. Tauba mtu anapotubia inafuta madhambi yote. Bali Allah Jalla wala alipofungua mlango wa tauba akaahidi mambo makubwa. Hebu nikusomeeni maneno ya Allah Jalla wala. Allah ameorodhesha orodha fulani ya madhambi. Utanikumbusha Sheikh nikikutajia kipande hiki cha aya. Alipotaja madhambi hayo kisha akasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Natamani tuipate hiyo aya mwanzo wake ili niweze kuwaorodheshea Waislamu haya madhambi aliyotaja Allah. Suratul Furqan. Nitajie hizo ayat nipate kuzieleza vizuri. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, isipokuwa yule atakayetubu akatengeneza imani yake vizuri akatenda matendo yaliyokuwa mema, watu hawa Allah Jalla wa Ala kwa tauba yao atayabadilisha yale maovu yao waliyofanya kuwa ni mema, na Allah Jalla wa Ala ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Ibadur rahman, waja wema wa Allah ni wale ambao wanapotembea katika ardhi, yamshuna ala al-ardi hauna. Tuanzie naam, sikiliza madhambi makubwa aliyoorodhesha Allah Jalla wa Ala. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi pamoja na Allah Mungu mwingine. La yushirikuna billahi fi ibadati dua, hawamshirikishi Allah katika ibada ya dua, wako mbali. Kwa hiyo hapa imetajwa dhambi gani? Shirki, wako mbali nayo. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, Na wala hawaui nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuuawa, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Na haki ni nini? An-nafsu bin-nafs wa athayibu zani wa atariku lidinihi almufariqu liljamaa. Hali tatu tu nafsi inauawa kwa mujibu wa sheria za Uislamu. An-nafsu bin-nafsi, mtu kaua kwa maksudi akapelekwa mbele ya kadhi, ikathibitika baada ya tathabuti, naye hukumu yake anauawa. Wathayibu zani, mtu ambaye Allah jalla waala amekwisha kumpa neema ya ndoa kisha akafanya uzinifu, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu anauawa na kadhi taban. Alafu watatu, atariku lidinihi almufariqu liljamaa, mtu ambaye amepata neema ya Uislamu, amesilimu, kisha akaiacha dini yake akafarikiana na jamaa. Lakini pia mtu huyu subhanallah anapewa fursa ya kupewa mawaidha, yustatabu, anapewa fursa ya kufanya tauba. Fa intaba wa illa kutila murtaddan. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, jambo la tatu hilo, wala hawazini. Kisha Allah jalla wala akasema waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yule atakayefanya hivyo atapata madhambi. Yudhaafu lahu al'adhabu yawma alqiyama, Allah atampa adhabu siku ya kiyama mudhaaf, atazidishiwa maradufu adhabu zake. Wayakhludu fihi muhana, atabakia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni mwenye kudhalilishwa. Sasa pale nilipokusudia illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Akitubu mtu akatengeneza imani yake akafanya matendo yaliyokuwa mema, huyu Allah jalla waala atayabadilisha maovu yake kuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Wa man taba wa amila saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Sasa hawa mabwana wamefunga huu mlango wa tauba, haupo. Walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alayha summa wa umyana. Huku zinatajwa sifatu ibadir rahman. Mahallu shahidi ni hapo Allah jalla waala amefungua mlango wa tauba.